Ukapunguza.
Umepunguza moja.
Ehe.
Haya, twende la nne bwana.
Umezungumza kuhusiana na umemtaja mkeo, na ukiangalia mwaka jana pia ni tukio kubwa leo kufunga ndoa na Zailisa.
Na Zailisa.
Ulifunga ndoa tarehe 24 Januari. Bado mwaka hujatimiza
Umeweka kumbukumbu anniversary ya mtu.
Watu wana mambo.
Kwa hiyo mwaka bado hujatimiza. Maana nimeona kwa haraka alhamdulillah zilikuwa nyingi, mwaka bado, mwaka Manara bado mpaka tarehe
Mwaka bado. Bado mwaka. Japo
Kwa hiyo anahesabu siku.
24. Mpaka tarehe 24.
Ndoa yetu tuliitangaza tarehe 24, lakini tuliifunga before
Ah, mlikuwa mshafunga.
Mlifunga kimya kimya?
kwa sababu tuliogopa, unajua ndoa hasad na nini, lakini official baki hiyo tarehe 24, na inshallah tukiwa na uhai tuta naam
Husda. Sawa,
Mtafanya
bwana.
Sasa katika ndoa mimi nilikuwa nataka niingie katika ulichokiandika kwenye ukurasa hivi karibuni, wakati unashukuru pale, na ujumbe ulikuwa ni mkubwa sana Manara, na ukawa tag sana watu, yani ujumbe wa wananzengo wale ambao walikuwa watakii mema nyie.
anniversary.
Ulikuwa ukiishi katika ndoa huku ukijua kuna watu ambao una vita nao vikubwa sana.
Sio watu. Unajua mimi sizungumzii watu kwa maana ya mtu personal.
Ndio.
Nazungumzia aina ya comments.
Sawa sawa.
Unajua tulipata changamoto hizi na wengine watu ambao unawajua,
Mimi namjua mmoja.
unaandika unaona kabisa yani huyu anatamani hii ndoa ife, anatamani wengi wapo wameandika mambo mengi. Sisi kuna wakati kwa tunasema bwana wacha wataandika, sisi tuendelee na maisha yetu, kwa sababu tukiwafuata hawa tutakuwa si asubuhi tena tunaangalia mchana tunaangalia nani, wakaandika we baadaye wakaacha. Uzuri wa Tanzania hawana consistency katika jambo. Yaani kwa hiyo ni faida kwetu. Yaani hawana, yani ujue mtu kwa mfano Gia anaweza akakusema leo, kesho akakusema, akakusema kesho kutwa, akakusema, kazidisha sana siku tatu nne, khalas, basi maisha yanaendelea. Sasa kwa nini uhangaishwe na mtu ambaye atasema siku mbili tatu, atachoka, atafanya shughuli nyingine?
Atachoka atalala.
Kwa hiyo hicho ndio tulichokiamua, na alhamdulillah tumevuka kwanza salama mwaka 2024.
Na ndoa iko vile vile.
Tena mimi nitakwambia alhamdulillah, yani kadri, yani unajua imefika mahali hata hapo wakati nashuka Clouds, kuna watangazaji wa kile kipindi 3 nini naita?
Mapenzi yako yale yale. 360.
360. Wakanifuata bwana nini na nini, tunakuomba uje kwenye kipindi wiki ijayo. Swali lao la kwanza, na nyinyi nadhani Husna umeniuliza hapo kabla hujaenda hewani, bodyguard wako uko wapi? Wanamaanisha Zai yuko wapi? Yani tushazoeleka sasa kwenye jamii, tukionekana hiyo tumesafiri, ambayo hiyo inaongeza thamani yetu sisi, lakini penzi letu, ndoa yetu.
Mkitoka mko wote ya penzi lenu.
Sasa hivi hata makampuni yakitu approach kwa ajili ya kufanya nao labda kuingia nao endorsement, hutamani kutuchukua wote wawili, kitu ambacho huku nyuma hakikuwepo. Kwa hiyo hiyo kwetu ni mimi naona kama ni sadaka.
Umejipata.
Sijasema nimejipata, lakini alhamdulillah. Alhamdulillah kwa neema hizi. Mke wangu amekuwa ananijua. Unajua mwanzo tulioana hatujuani vizuri. Yaani sasa hivi anajua hata nikismile ili smile la kweli ili mume wangu anafanya cheating. Yani ananijua yani sasa hivi na mimi namjua hapa huyu kanuna hapa. Unajua wanawake hawezi ni haramu kwa wanawake wa kisasa akaeti wiki hajanuna. Lazima ujiulize huyu ananiandalia nini? Mwanamke lazima raha yake kuna siku anune tu bila reason.
Bila sababu.
Yaani anaamua tu kanuna wala hajafanya jambo lolote. Na ukimuuliza na hapo
Ataka bembeleze.
Kununa pia ubembelezwe jamani.
lazima ukabembeleze.
Upate kukununua.
Unaenda unamwambia mke wangu vipi, imekuwaje?
Kwa umenuna ni.
Mbona umenuna? Hamna kitu, sina jambo. Utamchekesha chekesha basi atarudi katika mood, life goes on.
Ndio raha hiyo.
Ndio raha ya mapenzi. Husna, sisi tulio katika ndoa ambazo alhamdulillah zina furaha, wallahi wabillahi hakuna faraja kama kuishi katika ndoa yenye furaha.
Kabisa kabisa, mwelewane.
Yani kila starehe uwe nayo, uwe na magari milioni, kama huna ndoa yenye furaha, unapata mtu wa kukuuliza hali, kukuwekea chakula, maana sisi wengine hulka zetu, mimi siwezi kuondoka nyumbani kwangu bila kumbusu mke wangu.
Lakini kama huna furaha, wacha bwana.
Wajibu. Yeye hawezi kutoka. Manake zile raha tu muda wote uko nayo, ukiangalia kushoto uko na bibie mrefu, ukiangalia kulia uko yeye ana raha shekhe, ana raha.
Ala.
Eh?
Eh?
Gea.
Sasa halo nini gani?
Jamani, nimesahau.
Gea tena jamani.
Umesahau nini Gea?
Gea.